Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwa Yoshua masaa 24. Wakati wote akae katika kulitafakari neno la Mungu. Na anasema ndipo utakapobarikiwa, lakini ndipo utakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ili tuwe na akili za kutambua nyakati za mwisho, nyakati hizi tulizo nazo, ni lazima tukae katika neno la Mungu. Lazima tu tukae katika neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu na tuweze kuliishi hilo neno. Tusilisome tu tukaliacha. Vile ambavyo tumelisoma likae katika mioyo yetu na tulitafakari wakati wote na tuweze kuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia msomaji wangu, ninaomba ufungue ile Yohana 8 mstari wa 31 na 32. Yohana 8 mstari wa 31 na 32. Karibu.
Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tuendelee mtumishi.
Mpaka sasa.
31 mpaka 32.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu
ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli itawaweka huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kulisoma neno la Mungu linatuweka huru. Kulisoma neno la Mungu linatupa haki zetu. Haki zetu zote ziko katika ahadi ya neno lake. Na neno lake tukilifahamu, basi tutaijua hiyo kweli, na hiyo kweli itatuweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu katika ile Zaburi ya 119 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Moyoni mwako nimeliweka neno lako, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Lakini hiyo hiyo Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa nini? Wa njia yangu. Kwa hiyo neno la Mungu, ili tupate akili ya kujua nyakati tulizo nazo, ni vizuri tukakaa katika neno la Mungu, tukajifunza neno la Mungu, ili maisha yetu yawe maisha safi, yawe maisha salama, yawe maisha yanayomtukuza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili, ili tuwe na akili ya kujua nyakati tulizo nazo, ili tuwe na akili ya kujua nyakati tulizo nazo, ni muhimu sana kuwa waaminifu katika maisha yetu yote na katika huduma ambayo Mungu ametupa. Ni muhimu kuwa waaminifu katika maisha yetu yote na katika huduma ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa amepewa kazi na Mungu. Kila mmoja hapa amepewa kazi na Bwana Yesu. Kila mmoja anatakiwa kuzaa matunda ili siku mwana wa Adamu atakapokuja tupate ile nguvu kama tulivyosoma katika ile Luka 21:34 mpaka 36, tupate ule ujasiri wa kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Lazima tusimame na matunda. Je, umekuja na matunda mangapi? Lazima tuihubiri Injili. Katika kuhubiri Injili tunapata matunda. Wewe ambaye umepata neema ya kulijua neno la Mungu na ya kumpokea Yesu Kristo na ukalijua neno la Mungu, mshukuru Mungu. Lakini kuna wengine kule wako na yale maisha.
Hata ukimwangalia unasikitika, lakini anafanya kwa sababu hajafundishwa, anafanya kwa sababu hajui. Lakini watu hao wanahitaji kupelekewa injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili na wao sasa wajue kwamba kuna wokovu, wajue kwamba kuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na akili ya kujua nyakati tulizonazo, lazima tuwe waaminifu katika maisha yetu. Msomaji wangu, fungua Mathayo 24 mstari wa 45 mpaka wa 47. Mathayo 24 mstari wa 45 mpaka 47. Mathayo 24
Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari
45 mpaka 47. Karibu.
45 mpaka 47, neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
Ni nani basi mtumwa yule mwaminifu mwenye akili
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake?
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakuja na akamkuta anafanya hivyo.
Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake,
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake,
bwana wangu anakawia,
bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake
akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi,
na kula na kunywa pamoja na walevi,
bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani
bwana wake mtumwa yule atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua,
na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki.
atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fikiria mtumishi wa Mungu, kama huyu mtumwa mwaminifu mwenye akili, mtumwa mwaminifu mwenye akili. Kumbuka neno letu linaenda na akili, kuwa na akili za kujua nyakati tulizo nazo. Tunamuona mtumwa huyu mwenye akili ambaye alipewa kazi ya kuwapa watu chakula. Yawezekana huyu bwana wake akaondoka akasafiri, lakini tunaona huyu mtumwa mwaminifu mwenye akili aliendelea kutekeleza, kufanya maagizo kama jinsi alivyoagizwa na bwana wake. Aliendelea kufanya hivyo na mpaka aliporudi alikuta akifanya hivyo. Na akaporudi akakuweka katika hali ambayo hali ya utukufu. Kwa nini huyu mtumwa mwaminifu mwenye akili anafanyiwa yale na bosi wake? Si zaidi sana wewe mwana wa Mungu, si zaidi sana wewe mwana wa mfalme, si zaidi sana wewe mwana wa utukufu. Kwa hiyo ili tuwe na akili za kujua nyakati tulizo nazo, ni lazima tuwe waaminifu. Tumemwona huyu mtumwa mwaminifu mwenye akili, jinsi ambavyo alifuata maelekezo ya bosi wake. Bosi wake akarudi na akakuta anafanya hivyo. Lakini tumeona yule mtumwa ambaye hana akili, akidhani kwamba bosi wake hatarudi mapema. Kwa hiyo akaamua kuwanyima wale watu chakula na akaamua kujiburudisha pamoja na walevi. Lakini tunaona adhabu aliyoipata. Basi sije kuwa hivyo sisi wateule wa Mungu. Isije kuwa hivyo sisi tuliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tusije tukanaswa na ule mtego ambao unanasa ghafla. Sisi si fungu la kunaswa ghafla, si ndio? Sisi si fungu la kunaswa ghafla. Tunao muda wa kutengeneza na Mungu wetu. Tunao muda wa kuishi maisha ya utukufu. Tunao muda wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tunao muda wa kutengeneza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusije tukanaswa na ule mtego unasao ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pointi ya tatu. Ili tuwe na akili ya kutambua nyakati tulizo nazo.
Tunatakiwa kuwa na maarifa katika kutenda mema katika maisha yetu, ili tuwe na akili ya kujua nyakati tulizo nazo. Tunatakiwa kuwa na maarifa katika kutenda mema katika maisha yetu, kutenda mema katika maisha yetu, kuwafikia wahitaji, kutenda mema katika maisha, kuwa na maarifa. Lazima Mungu atupe akili ya kuwa na maarifa ya kutenda mema katika maisha yetu. Na maarifa haya tutayapata ni katika kuishi katika neno la Mungu kama tulivyosoma mapema. Hatuwezi tukapata maarifa kwingineko, ni katika kulitii neno na kuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, ninaomba ufungue Yeremia 4:22. Yeremia 4:22. Kuwa na maarifa katika kutenda mema. Maarifa katika kutenda mema.
Yeremia sura ya 4 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Ndiyo. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui.
hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili,
Ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu.
wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya,
Ni wenye akili katika kutenda mabaya,
katika kutenda mema hawana maarifa.
katika kutenda mema hawana maarifa. Endelea na huo mstari unaofuata.
Naliiangalia nchi, na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu.
Naliangalia nchi, na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu.
Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Naliangalia milima, na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Naliangalia milima, tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huku na huku. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunapoliangalia neno la Mungu, Yeremia anaangalia hawa watu wanajiona kama ni watu wenye akili, lakini akili zao ni hazina maarifa ya kutenda mambo mema, lakini maarifa, akili yao walio nayo ni ya kutenda mambo mabaya. Mpendo wangu, wewe uliyemwamini Yesu Kristo, hebu tutafute maarifa katika kutenda mema. Tutafute maarifa katika kutenda mema, na ndipo Mungu wa mbinguni atatubariki, na ndipo Mungu atatupa akili ya kutambua nyakati tulizo nazo. Hakuna anayekataa kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Tunakubali kabisa kwamba nyakati tulizo nazo sasa ni nyakati za hatari. Tunahitaji kupata akili ya kuzitambua hizi nyakati ili tuendelee kuishije, ili tuendelee kuishi katika maisha ya utakatifu, ili tuendelee kuishi katika maisha ya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Msomaji wangu, naomba tena ufungue Yeremia 8 mstari wa 8 na wa 9. Yeremia 8 mstari wa 8 na wa 9.
Yeremia 8:8-9, neno la Mungu linasema, mwasemaje sisi tuna akili,
Ndiyo. Wanasemaje kwamba wao wana akili?
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo,
Lakini tazama, kalamu yenye uongo wa uandishi imesema uongo.
wenye hekima wamefanya kuwa wao, wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Bwana, wala akili wana akili gani ndani yao?
Wenye hekima wameikataa kweli ya Mungu, wamelikataa neno la Bwana. Lakini je, wana akili gani ndani yao? Wanapolikataa neno la Mungu, wana akili gani ndani yao? Neno la Mungu ndilo linalotupa akili ya kutambua nyakati tulizo nazo. Neno la Mungu ndilo linatupa ufahamu wa kujua hiki hapana, hiki Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndilo linatupa ufahamu mpana wa kujua nifanye hiki, hiki nisifanye kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na akili za kutambua nyakati tulizo nazo. Hatuwezi tukazitambua nyakati tulizo nazo bila kukaa katika neno la Mungu, wapendwa wangu. Hatuwezi. Wanawake wenzangu, hatuwezi kuwalea hawa watoto kwa kutumia akili zetu. Hatuwezi. Hebu toa macho yako kule nje uone jinsi uchafu unaofanyika leo hata kupitia watoto wetu. Sasa tusipotafuta akili ya kujua nyakati tulizo nazo kwa kuwalea watoto wetu, tutapoteza kizazi chetu. Tutapoteza. Ni muhimu sana. Mungu ametupa siku ya Ijumaa. Kwa nini alitupa siku ya Ijumaa? Lakini mwanamke mwenzangu, ulishatafakari kwa nini tukapewa wiki la wanawake kuadhimisha mwezi Septemba? Ulishatafakari? Ulishawahi kutafakari? Kwa nini Septemba? Kwa nini siwe Juni? Kwa nini siwe Julai? Kwa nini siwe Agosti? Kwa nini siwe Oktoba? Kwa nini siwe Novemba? Na isiwe Disemba? Kwa nini Septemba? Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wetu Mungu aliwatumia kwa namna ya ajabu sana, kwa kutambua huyu mwanamke anabeba mimba miezi 9 na anajifungua baada ya miezi 9. Kwa hiyo tumpe wiki la Septemba ili huyu mwanamke anaashiria mwanamke ni mtu mzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tumepewa kazi ya kuzaa matunda kupitia Septemba, kupitia miezi 9 ambayo tunabeba watoto wetu matumboni. Kwa hiyo tunapowazaa mwezi wa 9 ni matunda ambayo tunayaleta mbele za Mungu. Tunatakiwa kuyalea vizuri, tunatakiwa kuyatunza vizuri. Hatutakiwi kuyaacha hivi yakaenda kuwa matunda ya ibilisi. Lakini ili tuwalee vizuri hawa watoto, tunatakiwa kuwa na akili ya kutambua nyakati tulizo nazo. Tunatakiwa kutambua majira tuliyo nayo. Je, haya majira yanaturuhusu kulea watoto wetu tukiwa katika hii hali? Haya majira yanaturuhusu kulea watoto wetu tukiwa lele mama? Haya majira yanaturuhusu kulea watoto wetu kwa kujali kwenda vikoba? Haya majira yanaturuhusu kulea watoto wetu kwa kutokuja Ijumaa kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Niwatie moyo wanawake, tuitumie Ijumaa kama jinsi ambavyo Mungu aliikusudia. Tuitumie siku ya Ijumaa kama vile Mungu alivyoikusudia. Tusiache tu Ijumaa ikapita hivi hivi. Tunayo mengi mno, mengi mno ya kumwambia Mungu siku ya Ijumaa, mengi mno. Lakini tunapoiona hii Ijumaa kwamba ni siku ya kawaida kwetu, Mungu atatudai kupitia siku ya Ijumaa. Na ili Mungu asitudai kupitia siku ya Ijumaa, tukae kwenye neno lake ili tujue nyakati tulizo nazo, ili atupe akili ya kutambua tuko na majira gani kwa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba pointi ya 4. Pointi ya 4 inasema kuenenda katika utakatifu wa maisha yetu. Maisha yetu lazima tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya usafi, maisha ya kujitakasa, maisha ya kukaa kwa Bwana, maisha ya kukaa magotini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maisha yetu yaenende katika hali ya utakatifu, maisha yetu yaenende katika hali ya usafi. Tusijichanganye wapendwa, tusijichanganye. Majira haya tuliyo nayo ni majira magumu sana. Inatubidi tu tukae kwa utakatifu, tuishi kwa usafi, tuishi kwa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninaomba msomaji wangu twende Waefeso 4:17 na 18. Waefeso 4:17 na 18. Kaeni katika utakatifu katika maisha yetu. Tukae katika utakatifu maisha yetu yote.
Na wala tusikae kwa utakatifu kwa kipindi kifupi, halafu wakati mwingine tunaona hebu ngoja kwanza, huu utakatifu ni uweke kando, ngoja kwanza niende huko. Hapana, maisha yetu yote tukae katika utakatifu, na hapo ndipo Mungu atatupa akili ya kutambua nyakati tulizo nazo. Karibu msomaji wangu wa Efeso 4:17-18.
Neno la Mungu linasema, basi nasema neno hili
Ndiyo. Basi nasema neno hili
tena nashuhudia katika Bwana,
tena, nashuhudia katika Bwana,
tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo
tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo
katika ubatili wa nia zao,
katika ubatili wa nia zao, ambao
ambao akili zao zimetiwa giza,
akili zao zimetiwa giza, hawaoni,
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao,
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao,
ambao wakiisha kufa ganzi
ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, mambo ya uchafu,
wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani.
wapate kufanyiza kila aina ya uchafu wanaotamani. Tuangalie sana wapendwa wangu, tumenunuliwa kwa damu ya thamani pale Kalvari. Bwana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, mimi na wewe ambao tumepata neema. Sasa tuangalie, tusijichanganye kwa kufuata ulimwengu huu. Tuangalie tusibadili nia zetu na kuzolewa na kupeperushwa, tukajikuta tumetoka katika kweli ya Mungu na kuingia katika mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu, ili tuwe na akili ya kujua nyakati tulizo nazo. Ni muhimu kuenenda katika utakatifu wa maisha yetu yote, kuenenda katika utakatifu wa maisha yetu yote. Pindi unapojikwaa, hapo hapo geuka na kumwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe uovu wangu wote, nisamehe Bwana, nimekutenda dhambi. Na Mungu akusaidie usirudi tena katika kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuende pointi ya tano na ya mwisho. Inasema kukesha kila wakati tukiomba. Kukesha kila wakati tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari yetu tumesoma tujiangalie mioyo yetu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na mahangaiko ya maisha haya, masumbufu ya maisha haya yasichukue nafasi katika maisha yetu, tukajikuta tumemsahau Mungu, tukajikuta tunaingia mahali pabaya. Tukeshe kila wakati tukiomba. Hamaanishi tukeshe kila wakati tukizungumza. Hamaanishi tukeshe kila wakati usiku wote mchana tukizungumza, lakini anamaanisha tukeshe kwa kusafisha maisha yetu yakawa masafi, kwa kukaa rohoni, kulitafakari neno lake, kama jinsi tulivyosoma ile Yoshua 1 mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke moyoni mwako, bali ya tafakari. Tafakari hayo maneno yaliyomo humo na upate kuyatenda, ndipo utakapofanikiwa sana. Tutafanikiwa sana tukilijua neno la Mungu na kuliishi. Tutafanikiwa mno, kwa sababu ahadi ambazo Mungu ameahidi katika maisha yetu zote zimo katika neno la Mungu. Kwa hiyo kazi yetu ni kulitii tu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti zangu, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kulitii neno la Mungu pekee. Hakuna muujiza mwingine uwao wote. Ni kwa kulitii neno la Mungu. Litii neno la Mungu, linasemaje? Linakwambiaje? Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ninaomba sasa ninapohitimisha tuangalie ile Waefeso 5:15 na hata ule mstari wa 21. Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka wa 21. Karibu msomaji wangu.
Neno la Mungu linasema, Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima, bali kama watu wenye akili,
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
tukiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo tusiwe wajinga,
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana katika maisha yetu.
Tena msilewe kwa mvinyo,
Tena tusilewe kwa mvinyo
ambamo mna ufisadi,
ambamo kuna uchafu mwingi,
bali mjazwe Roho,
bali tujazwe Roho kwa kukaa katika neno la Bwana,
mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni,
tukisemezana kwa zaburi na tenzi za rohoni,
huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu,
huku tukiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwetu
na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote,
na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote,
katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo,
katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Hali tunanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. Mimi sijui, japo mimi ninajua mwenendo wangu ukoje, ninaenendaje, wewe mwenzangu unaenendaje? Tusienende kama mataifa wanavyoenenda, na tusienende kama watu wasio na hekima, kama watu wasio na akili, bali tuenende kwa kukomboa wakati, kwa sababu zama hizi tulizo nazo ni za uovu. Hatuna muda wa kuchezea wapendwa, hatuna muda wa kucheza. Zama hizi tulizo nazo ni za uovu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuenenda kama watu wenye hekima, kama watu wenye akili, lakini tukiangalia kuukomboa wakati, kwa sababu muda hatuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna muda wa kuchezea, hatuna muda wa kuchezea. Zama hizi ni za uovu. Tuangalie jinsi mambo yanavyotendeka. Ni mambo ya ajabu yanayotendeka leo. Dunia ya leo imegeuka kuwa Sodoma na Gomora, si ndio wapendwa? Ni mambo magumu ya ajabu yanayotendeka. Sasa Mungu asipotupa akili ya kujua nyakati tulizo nazo na tukaepuka ule mtego unaonasa kwa ghafla, kwa nini tuende jehanamu wakati Mungu ametupa neema? Ametupa neema, ametupa kibali kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuna sababu ya kunaswa ghafla. Hatuna sababu ya kunaswa ghafla. Mungu atusaidie tuweze kukaa katika neno lake na kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomaliza niulize sasa, je, kuna mwenzetu ambaye anatamani Mungu ampe akili ya kujua nyakati tulizo nazo? Yawezekana katika maisha yake ambayo ameishi kabla ya leo, ameishi maisha ambayo hayamtukuzi Mungu. Kama kuna mwenzetu ambaye anatamani Mungu ampe akili ya kujua nyakati tulizonazo kuwa ni nyakati za hatari kutokana na maisha ambayo amekuwa akiishi, basi ni vizuri ukasimama ukasalimisha maisha yako, ukamwambia Bwana Yesu, niko hapa mimi, nahitaji neema yako, nahitaji Bwana unipe akili ya kujua nyakati hizi tulizo nazo, na ninarudi kwako leo rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Kama yupo, simama na usogee mbele, mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ukimya huu Mungu atusaidie, aendelee kutupa neema ya kudumu katika neno lake. Ninaomba tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu ishie milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, umezungumza na maisha yetu, umesema na maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusaidie sana. Msingi wetu ni kuishi katika neno lako. Msingi wetu ni kuishi katika neno lako. Baba yetu wa mbinguni, tusaidie, tusaidie. Peke yetu sisi hatuwezi, lakini neno lako linasema tunayaweza mambo yote katika wewe Mungu tutiaye nguvu. Tupe akili ya kujua nyakati tulizo nazo. Tunatambua kwa macho yetu ya nyama, kwa macho yetu ya rohoni kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati ngumu. Tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji neema yako Bwana itusaidie. Tunahitaji kushikwa mkono wako Bwana. Tunatambua mkono wako ni mkono wenye nguvu, ni mkono wenye uweza, ni mkono wenye mamlaka. Tusaidie Bwana, ukatushike nao. Tusaidie Bwana. Wanawake, umetupa jukumu kubwa la kulea watoto wetu. Baba, hata tunaposoma neno lako linatuambia ya kwamba mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu adhabu hii anaipokea mama. Tusaidie sisi wanawake tuweze kuwalea watoto wetu kwa kuongozwa na wewe. Tupe neema hiyo. Tufundishe Bwana Yesu kujua nyakati tulizo nazo, ili watoto wetu tukawalee kwa kuongozwa na wewe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa idara ya wanawake. Umetupa juma zima, tumesemezana na wewe, tumezungumza na wewe. Yale yote ambayo umetupa neema ya kusema na wewe, tusaidie Bwana tuendelee kuyaishi katika maisha yetu. Baba wa rehema, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu, heshima, mamlaka na enzi, maana vyote ni wewe pekee unayestahili. Tunaomba haya yote tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu atubariki.